Zakatul fitri inamlazimu mume amtolewe mkewe kwa sababu mke uko chini ya nafaka yake. Walqaulu thani ambao wametaja ahli alilm kwenye haya masala ni kwa kuwa la yajibu ala zawji ikhraj sadaqati alfitri an zawjatihi wa yajibu ala zawjati an tuzakkiya an nafsiha. Yani mume halazimiki amtolee mkewe zakatul fitr, bali mke mwenyewe ajitolee zaka yake mwenyewe. Sawa, ana akiba yake, wako na vibengi vyao wenyewe, watupa 20 kila siku. Kifika ile basi avunje kibengi chake, afanyeje? Atoe. Ala hadha alqawl athani. Na hii ndio madhhabu alhanafia. Ile ya kwanza nimesema ni madhhabu jumhur, Malikia, Shafiia, Hanabila, na ndio kauli ambayo alienda nao Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ama madhhab ya pili au kauli ya pili ni kauli ambayo imechukuliwa na Hanafia, kadhalika الظاهرية kina Daud الظاهري، وبه قال سفيان الثوري، كذلك اختاره ابن المنذر. Hawa maulama wameenda na kauli hii. Na katika ulama hawa wa karibu kwenye asri hii yetu ni al-Imam Ibn Uthaymeen, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullah ala al-jami'. Lidhalika Ibn Uthaymeen mawqif yake asema mke atoe zakat al-fitr yeye mwenyewe zake, si mume amfanyeje, amtolee. Na ndio kauli walienda nao al-Hanafia, na wao wamestadilna hadith, istadallu biqawlihi ta'ala wala taksibu kullu nafsin illa 'alayha wala taziru waziratun wizra ukhra. Yani kila nafsi inajichumia yenyewe. Wewe nafsi yako jichumie mwenyewe khairi, na kama khairi wajitumia mwenyewe vile vile, wala taziru waziratun wizra ukhra, huwezi kubandikwa wewe dhambi la mtu mwingine. Kwa hivyo thawabu maana yake jitafutie mwenyewe, na kama dhambi za mtu mwingine huwezi kupewa wewe, ila ikiwa umesababisha mtashare, lakini haiwezi kufanya huyo kosa ukapewa wewe, lakini inawezekana huyo akafanya khairi ukapewa khairi. Walidhalika kama alwalad idha kana saliha, anapofanya khairi saa nyingine baba anapata share kwa yule mwanae, kama qala ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Walidha dhakara ahli alilm wa anna min sa'yihi alwalad, huyu mtoto ampatikaniwa na nani? Si baba. Kaoa akafanya mambo yake, kaja mtoto na akawa ni salihan, akapata khairi yake. Lidha amestadilna hii aya katika kauli ambao walienda nayo hao ulama. Walidha qala annahu law wajabat zakat alfitr ala shakhs nafsihi wa amman yamunuhu, yani lao ingemlazimu mtu zakat alfitr yeye na aliye chini yake, yani mkewe mathalan, fa innahu sawfa tazir waziratu wizra ukhra, huenda akabebesha vile vile madhambi ya mwingine aliyeyafanya ambaye si wewe. Walidha qal, hii inamlazimu kila mmoja atoe zake mwenyewe. Kadhalika stadalna hadithi ya tumetaja Ibn Umar, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاع من تمر أو صاع من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. قال فرض، wakasema neno faradha asli yake ni neno anaingia hapa ndani kila mmoja kivyake. Tukisema sala ni faradhi, ina maana ni kila mmoja afanyeje? Asali. Huwezi kusema wewe leo pumzika, au mwambie mke wako leo Ijumaa mimi nasikia vibaya, nenda kanipigie huko badala yangu. Inawezekana? Sala haikubali badala. Katika zile ibada ambazo la takbalu niyaba, kuna ibada za kubali niaba, kama wakilisha mtu akakufanyia kama haji, umra. Lakini sala wewe kumwambia bwana leo nasikia vibaya mimi, ukipiga zako mpigie na mimi. Ila mahala pamoja tu. Mahala gani? Ha?
Kaenda hija, utafanyaje? Kaenda hija, zile sala atakazokusali haramu zake yule mwenzake.
Is Del latitude 7400.
The Faruku TV.